Kwa jina la Yesu,
We say,
We want to thank you this time.
nataka tukushukuru wakati huu.
We give you all the glory that belongs to you,
Tukupa utukufu wote maana ni wako.
because you are on the throne even now.
Maana hata sasa hivi uko kwenye kiti cha enzi.
You reign over Kenya.
Watawala Kenya, tawala kwa ulimwengu mzima.
You reign over the world. All power belongs to you.
Mamlaka yote yako nawe.
Twice have we heard,
Nasi Bwana tumesikia mara mbili
all power belongs to you.
ya kwamba nguvu zote zina wewe.
We invite you, the Spirit of the Lord,
Tumwalika Roho Mtakatifu wa Mungu kunena na mioyo yetu.
to speak to our hearts. Bless our Sunday school kids who are going to their service.
Watoto wanapokwenda kwenye ibada yao,
We thank you for this wonderful recording.
tukushukuru kwa ajili ya kunaswa mahubiri haya hewani.
The Spirit of the Lord will give you opportunity
Roho Mtakatifu, twakupa fursa hii
to minister to people in Nyanza,
kuweza kuhudumia watu walioko Nyanza, Magharibi,
Western, part of Uasin Gishu,
sehemu ya Uasin Gishu na pia kufikia maeneo ya Kapenguria.
up to Kapenguria. God minister to your hearts.
Hebu Mungu hudumie mioyo yao.
Even as I stand as your servant,
Naposimama kama mtumishi wako,
let your anointing reign be on me.
hebu upako wako utulie juu ya maisha yangu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu naomba.
Amina.
Amen.
Amen.
Somebody clap for Jesus Christ.
Hebu mtampigie Bwana Yesu makofi. Kutakuwa na mabadiliko.
Because like a popcorn, a healing like a popcorn.
Kutakuwa na uponyaji kama mahindi ya popcorn.
I say we are going to have a healing moment.
Nasema kutakuwa na uponyaji wa mlipuko.
Because Jesus paid for your health.
Maana Yesu alilipia afya yako.
He paid for it.
Alilipia.
Oh, he paid for it.
Nasema alilipia.
He paid for your health and to heal your wounds.
Alilipia afya yako na kuponya yale majeraha.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi.
You shall place your hand on the sick.
Utaweka mikono yako kwa wagonjwa.
Next statement.
Atue na usemo unaofuatia,
And they shall be healed.
nao watapona.
Not you shall place your hands on them
Sisi tutaweka mikono kwao,
and maybe they shall be healed.
alafu labda watapona.
That is not the Bible.
Sio Biblia.
Check your Bible well.
Tazama Biblia yako vizuri.
You shall place your hand on the sick
Utaweka mikono yako kwa wagonjwa,
and they shall be healed.
nao watapona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody clap for Jesus.
Mtampigie Bwana Yesu makofi.
Somebody clap for Jesus.
Mtampigie Yesu makofi.
Somebody clap for Jesus.
Mtampigie Yesu makofi. Aha.
Somebody clap for Jesus.
Hebu mtampigie Yesu makofi.
Hallelujah.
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 Let me go to this point,
Niende kwa hoja hii
which I almost forgot.
ambayo nilisahau.
Jesus also became a curse for you.
Yesu alifanyika laana kwa ajili yako.
He didn't just carry the curse.
Hakubeba tu laana, alifanyika.
He became. As the Bible says, he didn't carry our sins.
Biblia inasema hakubeba tu dhambi zetu peke yake, alifanyika dhambi kwa ajili yako.
He became sin for your sake. Hallelujah.
Hallelujah.
Galatians chapter 3 verses 13.
Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13.
Galatians chapter 3 verses 13.
Wagalatia 3:13.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Kristo ametukomboa kutoka kwa laana ya sheria,
being made a curse, being made a curse, not carrying the curse, but being made a curse for us.
akifanyika laana kwa ajili yetu.
For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Manake imeandikwa, amelaaniwa anayening'inia mtini.
Jesus became a curse so that you'll never be cursed.
Yesu alifanyika laana ili usilaaniwe tena.
Every child of God is uncursable
Kila mwana wa Mungu hayuko chini ya laana.
because Jesus was cursed instead of you.
Maana Yesu alifanyika laana kwa ajili yako
And he became a curse for your state.
na akafanyika laana kwa niaba yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And therefore you are uncursable.
Kwa hivyo huwezi laaniwa.
I say you are uncursable.
Nasema huwezi laaniwa.
I say you are uncursable.
Nasema huwezi laaniwa.
You can't curse me.
Huwezi nilaani.
Jesus was cursed for my sake.
Yesu alilaaniwa kwa ajili yangu.
It doesn't matter how many witchcraft shall come from anywhere. They can arrange to curse you. Every time they will try to curse you, the angels of God will bring them back on a somersault.
Haijalishi wachawi watakusanyika wakiwa sehemu gani ama wakiwa wangapi, eti kwamba watakukulaani, haitawezekana. Manake watakapodhubutu kufanya vile, Mungu atawaangusha.
If your neighbor is a witch, don't run away from that land. You are uncursable. Stay there. He will run himself and not you.
Kama jirani yako basi ni mchawi, usije ukatoroka. Simama wima, maana uchawi wake hautafaulu, wala hautafaulu, Mungu atamwangusha.
Jesus became a curse for you.
Yesu alifanyika laana kwa ajili yako.
He carried all the curses.
Alibeba laana zote.
All the Adamic curses he carried on the cross.
Laana zote za Adamu alizibeba.
He carried.
Alibeba, alizibeba, alizibeba.
He carried. He carried. I say he became.
Nasema alizibeba.
Actually, he became. He became a curse.
Alifanyika laana.
He became a curse for you.
Alifanyika laana kwa ajili yako.
So everything, when curses were being pronounced on Adam, those curses are not meant for you.
Basi laana ambazo zilitajwa kwa Adamu sio zako, maana Yesu alizichukua, alizibeba.
Jesus took. Because Jesus is the second Adam or the last Adam.
Maana Yesu ndiye Adamu wa pili tena wa mwisho.
Read your Bible well.
Soma Biblia yako vyema.
Read your Bible well.
Soma Biblia yako vizuri.
Read your Bible well.
Isome Biblia yako vyema.
Therefore, you are not going to work by you won't sweat to work.
Basi haitakani ufanye kazi ukitokwa jasho.
Hallelujah. Because God is going to bless you.
Hallelujah. Maana Mungu ataibariki kazi ya mikono yako, atakubariki.
God shall bless you.
Mungu atakubariki.
God shall bless you.
Hautang'ang'ana, Mungu atakubariki.
I say God shall bless you.
Nasema Mungu atakubariki.
God shall bless you.
Mungu atakubariki.
I was explaining in the morning like this what a blessing is.
Nalieleza asubuhi hivi. Baraka ni nini?
Blessing is the creative power
Baraka ni ule uweza wa uumbaji ambao Mungu anakupatia.
that God gives you. And when God gives you, that creative power can work anywhere.
Na Mungu anapokupatia ule uweza wa kuumba ama kuvumbua kitu, yaweza kufanya kazi mahali popote.
When you start doing any business, God shall flourish that business.
Basi ukianza kufanya biashara, Mungu atasababisha inoge ama iendelee.
Blessing is a power, it's a creative power
Baraka ni nguvu za kufanya kitu
that Adam had, and when he fell, God took from him.
ambazo Adamu alikuwa nazo wakati alipofeli, basi Mungu akatoa kutoka kwake.
But when Jesus came,
Lakini Yesu anapokuja amerudisha, amerejesha.
he has restored again. And as we are getting blessed now.
Na sisi sasa tunabarikiwa.
And he took the curse.
Akachukua ile laana baada ya kufanyika laana ili tubarikiwe.
Actually, he became the curse so that we can be blessed. We can be blessed.
Ili tubarikiwe.
God has not called you to toil.
Mungu hajakuita kung'ang'ana.
God has called you for blessing.
Mungu amekuita uwe baraka.
From today, we call a stop to toiling in your life.
Kuanzia leo tunaita kung'ang'ana mwisho maishani mwako.
I say you shall not
Nasema hautang'ang'ana maishani.
toil in your life. I say you shall not toil in your life.
Nasema hautang'ang'ana maishani.
You shall not toil in your life.
Hautang'ang'ana maishani.
You shall not toil in your life.
Hautang'ang'ana maishani.
Because you are blessed.
Maana umebarikiwa.
When Jesus met Peter,
Yesu alipokutana na Petero, Biblia iko wazi.
the Bible is very clear. The Bible said like this.
Biblia yasema hivi.
Peter told Jesus,
Petero akamwambia Yesu,
let me explain to you my situation.
hebu nikueleze hali yangu.
I have toiled the whole night
Yaani usiku kucha nimeng'ang'ana.
and I have caught nothing.
Jamani, sijashika chochote.
And you are telling me to go back.
Kisa uniambia tena nirejeshe nyavu yangu.
But anyway, at your word, let me go back.
Lakini hata hivyo, kwa neno lako, kwa neno lako acha nirejee.
At your word, at your word, let me go back.
Kwa neno lako, kwa neno lako wacha nirejee.
Hallelujah. And when he went back, toiling was stopped
Haleluya. Aliporudi, kung'ang'ana kukakwisha, baraka zikaanza kufanya kazi.
and blessing took over. From today, at the word of God, you shall go back to your business.
Kuanzia leo, kwa neno la Mungu utaenda kwa biashara yako.
At the word of God, you shall have your profits.
Kwa neno la Mungu utapata faida.
At the word of God, you shall be blessed.
Kwa neno la Mungu utabarikiwa.
I pronounce blessing upon you.
Natangaza baraka maishani mwako.
I say you are blessed, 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 blessed.
Nasema umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Umebarikiwa, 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 umebarikiwa.
Blessed.
Umebarikiwa.
Blessed.
Umebarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible said like this.
Biblia yasema hivi.
As we go to the next point,
Napoenda kwa hoja inayofuatia,
he will restore all your years that were wasted.
atarejesha ama atarudisha miaka yako yote iliyopotea.
Another version says, the years that were eaten.
Nakala nyingine zasema miaka iliyoliwa.
Years has months and days and weeks.
Mwaka una miezi, una wiki ama majuma, na pia na siku, na pia na masaa.
When you come to Jesus, he does the calculation because Jesus is so good in calculation.
Unapokuja kwa Yesu,
He created somebody who knows a better math, and therefore he's very good in maths.
Yesu yeye ni shupavu, ni gwiji wa hisabati, anajua sana kufanya hisabati zake, amehesabu.
When you come to Jesus,
Ukija kwa Yesu
he will calculate all the years that the devil worked on you. He will do the calculation.
atafanya hisabati ya miaka yote ambayo shetani alikutumia vibaya.
He will calculate all the years.
Atafanya hizo hesabu zote.
After getting the calculations,
Baada ya kupiga na kujumulisha yote,
then he will restore the years.
basi atarejesha ile miaka.
After restoring the years, he shall give you the package.
Baada hatima ya kurejesha miaka, atakupa lile furushi.
Have you discovered that those people whom the devil really tormented, when they get saved, even they get more blessed than others because their years were really dealt with the devil?
Je, hivi umewahi ya kwamba watu waliotumiwa zaidi na shetani kwa njia isiyofaa, wanapookoka wanarejeshewa hiyo miaka na wanafanya vyema zaidi kuliko wale wengine?
Look at a drunkard who was very drunk and he wasted money. When he comes to Jesus, he becomes the pastor or the bishop preaching the gospel, because God is a God who restores wasted years.
Mtazame yule mlevi chakari, hatima yeye kuokoka anapokuja kwa Yesu, Yesu afanye sabati zake vizuri, alafu anarejesha lile furushi kwake mzima, na mtu anafanyika kuwa mchungaji ama askofu wa kanisa.
Joel chapter 2 verses 25.
Yoeli mlango wa pili ule mstari wa 25, Biblia yasema hivi:
The Bible said like this, and I, not you, God himself is responsible, and I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm has eaten, the caterpillar has eaten, the palmerworm has eaten.
nami nitarejesha kwako, siye wewe bali Mungu ndiye anahusika. Nitarejesha miaka yote iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tununtu, miaka iliyoliwa na nzige, na miaka yote iliyoliwa nitairejesha.
God is saying it is not you who will restore, but him, he shall be responsible to restore all the years that were eaten by the enemy.
Miaka hiyo sio wewe ndio utakayerejesha ama utakayehusika kurejesha, bali Mungu mwenyewe yuasema ya kwamba atarejesha ile miaka yote iliyoliwa na adui.
Verse 26, and you shall eat in plenty,
Mstari wa 26, basi kutakuwa na utele,
and you shall be satisfied,
nawe utakula na kufurahi
and praise the name of the Lord your God,
na kumshangilia Bwana Mungu wako
who has done wondrously with you.
ambaye amekufanyia mambo ya ajabu.
And my people, my people, my people shall never, never be ashamed.
Na watu wangu, watu wangu, watu wangu,
Never, never, never be ashamed. Never, never be ashamed. My people, my people shall never be ashamed. Never.
watu wangu, watu wangu, watu wangu hawataaibika tena, hawatatahayari, hawataaibika kamwe. Watu wangu, watu wangu hawataaibika kamwe.
I say prepare for restoration.
Nasema jiandae kwa ajili ya urejesho, jiandae kurejeshewa.
I say prepare for restoration. Your situation is changing.
Hali yako yabadilika.
I can say your situation is changing.
Nasema hali yako inabadilika.
All the years that were eaten, I say 10 years were eaten by the devil.
Miaka yote iliyoliwa, miaka 10 iliyoliwa na shetani,
Other people 30 years was eaten by the devil.
wengine miaka 30 iliharibiwa,
Other 50 years was eaten by the devil.
wengine miaka 50 iliharibiwa, wengine miaka 5 iliharibiwa.
Other 5 years was eaten by the devil. I say God is Saying, I will restore to you.
Nasema Mungu yuasema nitarejesha.
Those years shall be brought together, and you shall be given a restoration.
Nitarejesha miaka yote itarudishwa. Na Mungu atarejesha.
I say restoration is taking place.
Nasema urejesho watukia.
Receive your restoration in Jesus' name.
Pokea kurudishiwa kwako.
Receive your restoration in Jesus' name.
Pokea urejesho wako.
I receive your restoration in Jesus' name.
Nasema pokea urejesho wako kwa jina la Yesu.
In this restoration, what God planned for you
Katika urejesho huu, kile ambacho Mungu alikupangia,
and the devil stole
shetani akaiba,
is coming now.
kinarejea sasa, kinarejea.
It's coming. If God planned you shall have a vehicle, I said the vehicle is coming.
Kama Mungu alipanga utakuwa na gari, utakuwa nalo.
That big land is coming.
Hiyo shamba kubwa yaja, huyo mtoto yuaja, huyo mume yuaja, mke huyo yuaja, mafanikio hayo yaja, biashara kubwa hiyo yaja.
That child is coming. That husband is coming. That wife is coming. That success is coming. That big business is coming. Because restoration is taking place.
Maana urejesho watukie.
Our Father is restoring our years.
Baba yetu arejesha.
I say our Father is restoring our years.
Nasema baba yetu arejesha miaka yetu.
Our years are being restored.
Miaka yetu inarejeshwa, miaka yetu inarudishiwa.
They are being restored. Somebody clap for Jesus.
Mtapigia Yesu makofi.
Somebody clap for Jesus.
Mtapigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Next point.
Hoja inayofuatia,
There is a double anointing for restoration. Why is restoration taking place? There is a rain that is raining for restoration.
mbona urejesho unatukia? Maana kuna mambo maradufu ambayo yanatukia. Kuna mvua mara mbili ambayo inatokea.
There is a rain of restoration that is taking place.
Kuna mvua ya urejesho ambayo inatukia
And it is taking very fast.
na inatendeka kwa kasi mno.
I say God is younger than before.
Mungu ni mchanga kuliko jinsi alivyokuwa awali.
God is now using more speed than before.
Asa Mungu atumia mwendo wa kasi kuliko awali, maana tuko kwa agano lililo bora.
Because we are in a better covenant. And the blood of Jesus is speaking better things for us than the blood of Abel.
Damu ya Yesu yanena mambo makuu kuliko damu ya Abeli.
I say there is an anointing for restoration.
Nasema kuna upako wa urejesho.
Joel chapter 2 verses 23.
Yoeli mlango wa pili mstari wa 23.
Joel chapter 2 verses 23.
Yoeli mlango wa pili mstari wa 23.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
Be glad then, you children of Zion,
furahini basi enyi binti Zayuni,
and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain moderately,
nanyi mkamfurahie Bwana Mungu wenu, maana amewapeni mvua ya masika mwanzo,
but he will cause to come down for you the rain.
na pia atasababisha kuja kwenyu mvua ya pili,
The former rain
mvua ya masika na mvua ya vuli mwezi wa kwanza.
and the latter rain in the first month. Hallelujah.
Haleluya!
What you have seen happening
Kila ambacho umeona kikitendeka kwa kanisa la awali yaitwa mvua ya masika,
in the early church is known as the former rain. But people were in the last church, which we are, when Jesus is about to come, we shall experience double rain.
lakini kwa kanisa la leo ambalo ndio sisi, Yesu karibu yuaja, tutakuwa na mvua mara mbili, mvua ya kwanza na mvua ya pili, ikija kwa wakati mmoja, ikija kwa mwezi mmoja.
Former rain and latter rain coming the same time. Coming the same time. Former rain for planting, latter rain for harvesting.
Mvua ya masika kwa ajili ya kupanda na mvua ya vuli kwa ajili ya kuvuna, lakini itakuja kwa wakati mmoja.
But it shall come the same time, because in this time of restoration, God is doing two things.
Maana kwa wakati huo urejesho, Mungu afanya mambo mawili: apanda na anavuna, anapanda na anavuna, anapanda anavuna, anapanda na anavuna.
He's planting and harvesting. Planting and harvesting. Planting and harvesting. Planting and harvesting. Have you ever seen somebody planting and harvesting?
Je, umeona mtu yuwapanda na anavuna?
Wait and see what that is what God is doing.
Hebu subiri uone hicho ndicho Mungu anachofanya.
Somebody going to the kingdom,
Mtu ambaye amekuja kwa ufalme,
and then very fast he's up
tena kwa haraka sana ameinuka, amekuwa juu kwa ajili ya upako.
because of the anointing. We have a double portion.
Kuna fursa mara mbili, tuna upako maradufu
We have a double anointing for former rain and latter rain, for planting and harvesting.
wa mvua ya kwanza na mvua ya pili, kwa ajili ya kupanda na kuvuna.
That means there is speed.
Ina maana kuna mwendo wa kasi, kuna mwendo wa kasi kwa ajili ya urejesho.
There is anointing for speed, for restoration. In this time of restoration, God is using speed.
Huu wakati wa urejesho, Mungu Atumia mwendo wa kasi.
I say God is using speed.
Sema Mungu atumia mwendo wa kasi.
He's using speed.
Atumia mwendo wa kasi.
I say God is using speed.
Nasema Mungu atumia mwendo wa kasi.
God is using speed.
Atumia mwendo wa kasi.
He's going to put speed in your business.
Ataweka mwendo wa kasi kwa biashara yako.
He shall put speed in whatever you want.
Mwendo wa kasi kwa kazi yako.
I say our God is a God of speed.
Nasema Mungu wetu ni Mungu wa mwendo mkuu, mwendo wa kasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
When people were arguing who is the leader, is it Aaron or who?
Watu walipokuwa na pingamizi waulizana, nani atakaye, nani mkiongozi, Haruni ama nani?
God said like this.
Mungu akasema hivi,
Let everybody who wants to compete Aaron, let them bring their sticks
yeyote ambaye anataka kushindana na Haruni basi walete fimbo zao.
in the evening.
Jioni walete fimbo zao.
We put in the temple.
Alafu waeke kwenye hema ya makutano.
Then tomorrow in the morning, you shall know whom I've chosen.
Kesho asubuhi tutajua nimemchagua nani.
So people came. I don't know who put and who put. So there are so many sticks.
Basi kulikuwa na fimbo nyingi, sijui nani aliweka nani kaweka.
Say, oh, me. It's not, God cannot just speak to Aaron.
Oh, mimi Mungu hawezi zungumza tu na Haruni pekee yake, hata mimi pia nazungumza naye miaka.
He should also speak to me. So he also put his sticks there.
Kaweka fimbo zao pale.
So in the morning, people are coming to see the result.
Asubuhi watu wakaja kuona matukio.
And the Bible said, Aaron's stick
Biblia yasema fimbo ya Haruni
started growing.
ilianza kutoa maua, kaanza kumea,
Leaves, then branches, very many branches.
ikawa kwanza na majani na kukawa na matawi mengi.
By saa sita. By saa saba, there were fruits.
Fikia jioni kukawa na matunda.
By saa 12, the fruits were ripened.
Kufikia saa 12 matunda yameiva.
Known as almond fruit.
Watu wakashangaa.
So people come in the morning and they say, Kumbe, God is with Aaron.
Watu wakaja asubuhi.
Fruit, a tree to germinate at saa moja usiku, then by saa 12, it is having fruits. What can God do on you? Just a tree. How about you?
Kama sasa Mungu anaweza fanya tu kwa mti ya kwamba mti umee kuanzia jioni saa 1 alafu kufikia asubuhi una matunda na yale matunda yameiva tayari kuliwa.
May
Kipi ambacho Mungu hawezi kufanya kwako?
God do speed in you, in your business, in your life.
Hebu Mungu aweke mwendo wa kasi kwako, kwenye biashara yako, kwa maisha yako.
May you have. Amen.
Amen.
May the Lord give you speed.
Mungu akupe mwendo wa kasi.
That is why God is bringing the former rain and the latter rain, the rain for planting and the rain for harvest, because it's a God of speed now.
Ndio maana
In this restoration time, God is a God of speed, and God wants to do a quick thing.
kwa wakati wa urejesho Mungu aleta mvua ya masika na mvua ya vuli kwa mwezi mmoja, maana ni Mungu wa urejesho na kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwa haraka sana.
Let me read the last verse.
Nisome andiko la mwisho.
Acts chapter 3, verses 19 to 21.
Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19 hadi 21.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
So repent and turn around and return to your sins, and return that your sins may be erased, that times of refreshing may come from the presence of the Lord.
basi tubuni ili mkageuke kutoka kwa dhambi zenyu, ndipo zije nyakati za kuburudisha kutoka kwa Mungu,
That he may send Christ, whom before was designated and appointed for you, even Jesus Christ.
ili aweze kumtuma Kristo ambaye mwanzoni alichaguliwa na kutumwa kimbele, akatumwa kimbele kwa ajili yenu.
Verse 21, whom heaven must receive, in bracket, heaven must retain, heaven must contain until the time for the complete restoration of all things that God spoke by the mouth of his prophet, holy prophets for ages past.
Mstari wa 21, ili mbingu iweze kumshikilia, ama kwenye mabano mbingu iweze kukaa naye hadi zile nyakati zote zilizoandikwa na manabii zije nyakati za kuburudishwa, kama jinsi Mungu alivyonena kwa vinywa vya manabii wake wote.
Now let me give you the good news.
Na nikupa habari njema,
Heaven must receive Jesus,
mbingu lazima impokee Yesu,
must retain him,
Lazima imshikilie.
There is a break in heaven to retain Jesus
Kuna kuzuiliwa. Mbingu inashikilia Yesu, inamzuia Yesu
until restoration of the church is complete.
hadi urejesho wa kanisa umekamilika.
Somebody clap for Jesus.
Mtampigie Bwana Yesu makofi.
Oh, I say there is a break.
Siku kwa nyakati zilizo bora kuna kuzuiliwa
There is a break until restoration
hadi urejesho,
must take place.
hadi urejesho umekamilika.
Restoration is a must.
Urejesho ni lazima.
I say the church must be restored first.
Nasema kanisa lazima lirejeshwe.
Jesus is being retained in heaven until the church is restored.
Yesu azuiliwa mbinguni hadi kanisa lirejeshwe,
Until all things that was spoken by every prophet has taken place.
hadi kila kitu kilichonenwa kwa kinywa cha manabii kimetimia, urejesho umekamilika.
That is how God loves you so much.
Hivyo ndivyo Mungu anavyokupenda sana.
God is saying, Jesus, wait kidogo, wait kidogo.
Mungu yosema, Yesu naomba usubiri,
My church in Mumias must be restored.
kanisa langu Mumias lazima lirejeshwe,
Every child must be brought back to its position.
kila mwana lazima arejeshwe mahali pake,
And every stolen things must be brought back to the owner.
na kila kilichoibiwa lazima kirejeshwe kwake.
Jesus, wait a bit.
Yesu, subiri kwanza, ninayo kazi ya kutenda.
I have some work to do. I must sure every child of God has been restored.
Na hakikisha kwamba kila mwana wa Mungu amerejeshwa.
I say restoration is upon us.
Nasema urejesho uko kwetu, ni wakati wa urejesho.
It's time for restoration. Prepare for restoration.
Jiandae kwa kurejeshwa.
Embrace restoration.
Hebu kumbatia urejesho.
Restoration is your portion.
Urejesho ni fungu lako.
I say restoration is your portion.
Nasema urejesho ni fungu lako.
I say restoration is my portion.
Nasema urejesho ni fungu lako.
Before Jesus comes, we shall be driving.
Kabla Yesu hajarejea, lazima urejesho.
Before Jesus comes, we shall be building our houses.
Kabla Yesu hajaja, tutajenga nyumba zetu.
I say we shall build our houses.
Nasema tutajenga nyumba zetu.
We shall build good houses. We shall build the business.
Tutajenga nyumba zetu.
We shall do big business.
Tutaendeleza biashara. Tutafanya biashara kubwa.
Those who want to go to heaven, you can go even now.
Wale ambao wanataka kwenda mbinguni mwende basi.
Go now if you want.
Endeni kama mnataka.
As you are waiting for the restoration.
Sisi tunangoja urejesho.
Somebody clap for Jesus.
Mtampigia Yesu makofi.
Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo, ningeliomba tuombe pamoja.
I want to pray with you. If you are not saved, let me pray with you.
Kama hujaokoka, hebu tuombe pamoja popote ulipo.
Wherever you are. Father, look at that person.
Baba, tazama mtu yule, tazama yule mwana anakuhitaji.
Look at that child of yours. He wants you. God, forgive him his sin.
Mungu msamehe dhambi zake, andika jina lake kwa kitabu cha uzima.
Write his name in the book of life. The Lord forgive your sins.
Mungu asamehe dhambi zako, umeokoka kwa jina la Yesu.
You are saved in the name of Jesus. The blood of Jesus cleanses you in the name of Jesus Christ.
Damu ya Yesu ya kutakasa kwa jina la Yesu Kristo.
I want to pray with you wherever you are.
Ningeliomba niombe naye popote ulipo.
I pray that this restoration shall get you.
Naomba ya kwamba urejesho utatimia maishani mwako.
There is a restoration.
Kunao urejesho, hebu kupate popote ulipo.
Let it get you wherever you are. The Lord restore you.
Mungu akurejeshe.
Let this former rain and latter rain rain on you.
Hebu hii mvua iwe juu yako ikutangulie.
Let the rain rain on you,
Mungu ainyeshe mvua kwako na Mungu akuweze kurejesha.
and the Lord restore you. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tuomba, amen.
Amen. Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo,
if you want to talk to me, you can call.
kama wataka kuzungumza nami,
My phone is just being shown there.
weza kunipigia simu, iko pale, weza kuiona.
You can call me anytime.
Weza nipigia simu wakati wote, zungumza nawe, tutaomba pamoja.
We shall talk with you and we shall pray together. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you. God bless you.
Mungu awabariki, awabariki sana.
Amen.
Amen.
Let us clap to Jesus Christ.
Pigie Bwana Yesu